Afrika Kusini ilikumbwa na kashfa mpya ya ubaguzi wa rangi siku ya Jumatatu baada ya mwanafunzi mweupe kurekodiwa akikojolea vitabu na kompyuta ya mwanafunzi mweusi katika chuo kikuu kimoja nchini humo. Chuo kikuu cha Stellenbosch, ambacho kilieleza tukio hilo kuwa la kibaguzi, kilisema kimesitisha mafunzo kwa mwanafunzi huyo wa shahada ya kwanza ambaye hakutajwa jina. Kulingana na video ya simu ya rununu iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwanafunzi huyo aliingia ndani ya chumba cha mwanafunzi mweusi wa mwaka wa kwanza kwenye jumba la makazi mwendo wa alfajiri siku ya Jumapili na kisha kukojolea vitu vyake.
All of us, we need to work
Sisi sote tunahitaji kufanya kazi pamoja ili kujenga chuo hiki.
The due process to unfold and together to make sure
Tuhakikishe hakuna ubaguzi wa rangi au ubaguzi kwa misingi yoyote katika jumuiya yetu ya chuo kikuu cha Stellenbosch sasa na hata miaka ijayo.
And not in future.
Afrika Kusini imekumbwa na msururu wa migogoro ya ubaguzi wa rangi ambayo imefichua migawanyiko mikubwa miaka 28 baada ya kumalizika kwa utawala wa wazungu wachache. Bunge la wanafunzi wa Afrika Kusini lilisema mwathiriwa alikuwa amelala aliposikia kelele katika chumba chake. Alipozinduka, mvulana huyo mzungu alikuwa akikojoa kwenye dawati na kwenye vitabu na kompyuta yake.
Why you peeing, bro, in my room? Huh? Why you peeing in my room, bro?
Waiting for someone.
Huh?
Alipoulizwa alichokuwa akifanya, alijibu kwamba ndivyo wanavyofanya kwa wavulana weusi. Baraza la uwakilishi wa wanafunzi wa chuo kikuu hicho lilisema tukio hilo ni mfano wa madhara ya ubaguzi wa rangi yaliyopo kwa jamii za watu weusi nchini humo. Maandamano yalifanyika katika chuo hicho siku ya Jumatatu yakijumuisha wanafunzi kutoka jamii tofauti.
Tunataka mwanafunzi huyu mzungu ambaye ndiye mhalifu afukuzwe na chuo kikuu kiunde tume ya uchunguzi ambayo itachunguza ubaguzi wa rangi katika chuo kikuu cha Stellenbosch. Hayo ni baadhi ya madai yetu.
Say that it's very important for the students to come.
Ni muhimu sana kwa wanafunzi kujumuika namna hii ili watu wa nyadhifa za juu watusikie. Nadhani kinachotokea ni kitu ambacho kinapaswa kuchukuliwa hatua zaidi, na hii itafahamisha viongozi kuhusu yale yanayoendelea. Natumai tutasikizwa leo.
So yeah, hopefully that things can go further and we will be heard today.
Raia wengi wa Afrika Kusini, wakiwemo wanafunzi wa zamani wa chuo hicho, walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha hasira zao kuhusu chuo cha Stellenbosch, huku wengine wakisema chuo hicho ambacho mara kwa mara kiliorodheshwa kama mojawapo ya vyuo bora zaidi barani Afrika kilikuwa na tatizo kubwa la ubaguzi wa rangi. Maureen Medza, Mwanzo TV.